Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Leo niko na huyu hapa ambaye umesikia kazi ya kwake hivi akiwa amefanya pamoja na Susumila na Kigoto. Chukua nafasi kujitambulisha brother, unakuita nani?
Yeah, Mr. Chiringongo hapa aka Cash Era.
Mr. Chiringongo ndo jina lako halisi au?
Okay. Mr. Chiringongo ilikuja baada ya kutoa hii ngoma na Susumila Chiringongo.
Aha.
So watu wali ni identify sana nayo, ndo akanibandikiza lile jina la Mr.
Aha. Oh.
Chiringongo.
Okay.
Yes.
So jielezee kwa mtu ambaye ndo nakusikiza kwa mara ya kwanza.
Okay.
Cash Era ni nani? Kuhusu muziki wako na vitu kama hivyo.
Okay, Cash Era.
Mm.
Cash Era ni mwanamuziki kutoka Mombasa anayefuse Mijikenda
Mhm. Mhm. Mhm.
na muziki wa kileo.
Aha.
Cash Era anafuse muziki wa Kimijikenda na wa kileo kukupatia hii flavor ambao muziki wangu nauita muziki wa kaya ama muziki wa nyumbani, ambao muziki wangu ukisikiza utapata ile identity ama unaongelea kuhusu kule ninakotoka ambako ni Mijikenda.
Aha. Aha. Mhm. Aha. Mm. Mm. Aha.
Yes.
Okay. Ngoma kwanza, jina Chiringongo. Kwa anayesikia Chiringongo inamaanisha kitu gani?
Chiringongo ni mziki wa Wachonyi.
Aha.
Katika zile jamii za Kimijikenda kuna jamii moja inaitwa Chiringongo.
Mhm.
So Chiringongo ni tunaweza sema ni mziki ama pia ni dance ya Wachonyi.
Aha. Aha.
Yes.
Okay, kwa hivyo ni mfumo wa kucheza wa Wachonyi.
Yes.
Okay, ukaamua kuifuse na ngoma za kileo.
Yes.
Kwanza napenda jinsi ambavyo umeamua kurepresent jamii ambayo unatoka na Wamijikenda kwa kutumia ala za mziki ambazo ni za Kimijikenda ukafuse na mziki wa kisasa.
Yes.
Ulikuwa na option ya kuweza kufanya mziki wa kileo, ulikuwa na option ya kufanya mziki labda ya kuiga style nyingine, lakini kwa nini hukufanya hivyo?
Mm-hmm. Okay, before Chiringongo kuna miziki ambayo bado niliandika na nikafanya na nikapatia watu mbalimbali ambao walikuwa wakinisikiza.
Mm. Mm. Mhm.
So from that time nilikuwa nikipeleka kwa ma DJs ama ma presenters, wanasema yani kila mmoja alikuwa ananiambia tunatafuta kitu unique.
Mm.
Nyinyi ubaya mnaimba vitu ambavyo viko tayari nje tunavisikia.
Mhm.
Wewe rudi kakae chini, tafuta ni kitu unique ambacho utakuja nacho kitakuwa ni kipya.
Mm. Mhm.
Ona.
Mm.
So from that ndo nikakaa chini nikafikiria ni nini.
Aha.
Nikaona labda nikiimba kitu yani ambao ni ya kwetu.
Mm.
Wajua hakuna Wachonyi Tanzania ama South Africa ama Nigeria.
Mm. Mm.
Ona. So nikakaa nikasema by the way I can export hii uchonyi nipeleke nje ya Kenya.
Mhm. Aha.
Ona.
Yeah.
That's why ndo nilikaa chini nikaangalia mziki wa kwetu nikaupenda.
Mhm. Mm.
Ona.
Mm.
Ndo nikakaa chini nikaamua ni fuse that into whatever is trending right now.
Mm. Aha. Okay. Na pia kufanya tamaduni ya kikwenu isipotee, iendelee kusogea.
Yes. Kufanya watu wakuwe proud na kuwa ile mchonyi. Ama kama wewe ni kuna hizi vitu zinaitwa ama Luo and proud ama Kikuyu and proud.
Okay.
Sasa pia mimi nilikuwa nataka ni represent Wachonyi ama Wamijikenda kwa ujumla.
Aha. Asante. Asante sana. Alright, katika ngoma Chirigongo umefanya na Susumila na ukamweka pia Kigoto.
Yes.
Kwa nini uliamua kumleta Susumila na Kigoto katika huo wimbo? Kwa nini haukufikiria labda kumuita msanii labda kama Rabbit? Kwa nini hukufikiria kumuita Alasi na msanii yote mwingine ukaamua kuwafuata hao wawili?
Okay, niliamua kufanya nao sababu kitu ya kwanza nilirecord studio moja na yenye wana record time hiyo ilikuwa bado tuko Hornet Records na TK2. So after kuenda pale kurecord Chiringongo, iko na version nyingine ambayo niko peke yangu though hatukuitoa. Ona. So tulifanya ile version ile ilikuwa inaitwa Songa Chiringongo.
Mm.
So Kigoto na Susumila walikuwa marafiki sababu nilikuwa naona tukiwa pale studio. So wakapenda ile idea na TK2 akahisi kuwa labda kukikuwa na mtu kama Susumila mwenye ana mafans na ana msukumo, labda ataniongezea ile audience yake ikuje kwangu.
Mhm.
Ona. So nikakaa nikaisikia na nikaona na idea poa, nikaamua wacha waruke kwa nini kwa project.
Okay. Okay. Na katika hiyo ngoma unahisi kwamba umefunika, umewafunika ama mmecheza ngoma sawa?
Katika hii ngoma nahisi Nahisi nimecheza sawa. Yaani nahisi nikipima na vile nilikuwa ni msanii ambaye natokea. So naamini na ile mimi natosheka tu na kuwa ile idea nilikuja nao nikakaa na kitambo mpaka mtu kama Sumila aliipenda, inamaanisha mchango wangu tayari kwa ile ngoma ulikuwa umekubalika.
Umekubali. Okay. Kwa hivyo haukuogopa kwamba nitafunikwa jamaa, ngoma itakaa kama ambayo ni yao na ni ya kwangu?
Mimi nilikuwa nimeandika tayari. Kwa hiyo Susumila na Kigoto wakirekod, mimi nilikuwa nishamaliza ile ngoma, nilikuwa nisha record kila kitu. Kwa hivyo hakukuwa na ile uoga ama nini wa pressure nikiandika.
Okay. Alright. Jina lake ni Cash Era, unajua? Na hujatueleza maana ya Cash Era, kwa nini ukaamua kujiita Cash Era? Unajua, ukiandika cash ni ile ya chapaa, alafu era ni ile ya enzi.
Yes.
So kwa nini ukaamua kujiita hivyo?
Majina ya kitambulisho Eric Kashero.
Aha.
So Kashero ilitokana tu na ile Kashero.
Aha.
Nikiwa high school watu walikuwa wananiita Cash. Nikakaa chini nika realize kwa ile part yenye ilikuwa inabaki, nilikuwa naiweza nikacheza nao kimpango ili iendelee na ile, sababu nilikuwa napenda kufloss, nasema mimi nina hela, ona.
Aha. Ndio manake mtu wangu, round ikiwa ni ya pili, mpango ni wa Mambo Mseto na kupa nafasi ya kuweza kujishindia pia. Na asikwambie mtu ni ngoma ambayo ukisikiliza unachangamka, zunguluka, yani ni ngoma fulani hivi ya kuchangamsha sana ambayo imefanywa na mzee mzima Mr. Chirigongo, ukipenda unaweza kumuita Cash Era, ambaye niko naye hapa. Unasikia huo mdundo ambao unasikiliza eh? Amejaribu kuchanganya yani kama mahadhi ya Kimijikenda hivi akaweka na ngoma za kileo fulani, alafu ndio maana unapata hiyo ladha ambayo kidogo inakaa different. Yuko hapa kurepresent pale anapotoka kama anavyojiita Mr. Chirigongo, ambapo leo amekuja pia kwa ajili ya kuweza kuizungumzia kazi yake mpya, project yake mpya na vitu vili vitatu ambavyo unafaa kujua. So Cash Era mazee, mimi nimefurahi sana kuweza kuwa nawe na mafans, naona pia wamekukubali sana, wanaendelea kupokea kuchangia changia kwenye matweets na vitu kama hivyo hapo. Najua kwamba kama msanii yani unakuwa unajiwekea vitu vingi sana ambavyo unasema kwamba hivi lazima ni achieve ndio niweze, wakati ambapo unatoka kwenye game unajua nitakuwa nimeacha kitu fulani tofauti sana.
Shukran, shukran.
So kwanza huu utamaduni ambao umeutumia, hii ngoma ambayo umetumia na nini, unahisi kwamba imepokelewa vizuri, itakufikisha, itakuvukisha boda, itakufanya kubaliki hata maeneo kama Nairobi, Kisumu, Tanzania, Uganda na sehemu zingine?
Yeah, sababu mi husema good music is good music. Music itself yani ni lugha ya kivyake yani. Kwa hivyo haijalishi unaimba Kichonyi, unaimba Kijaluo, unaimba Kikikuyu. Yani haijalishi sababu music yenyewe tayari it's a language of its own. Si tunasikiza ngoma za South Africa, tunasikiza ngoma kina Cabo Snoop, hatuelewi, ona?
Lakini tunacha.
Lakini tunacheza sababu tunajua mziki mzuri ni mziki mzuri. Kwa hivyo hiyo kuwa labda mimi na fuse Kichonyi na Kiingereza sana sana, hiyo haijalishi.
Aha.
Mi husema kuwa kama kitu ni kizuri tu basi bila shaka mafans watakipokea kama venye walipokea Chiringongo na wakapokea Zunguluka.
Aha. Aha. Alright, sifa wamejikana na sifa nyingi nzuri sana. Sifa ya Wachonyi binafsi ni gani?
Kusoma sana.
Ah, wewe acha bwana, twende pole pole bwana. Una sifa ya Wachonyi ni gani?
Kusoma sana.
Sifa kubwa ya Wachonyi.
Kusoma sana. Wachonyi ni watu wanaopenda elimu sana.
Nitajie mifano hai.
Mifano gani?
Mifano hai ya watu ambao naweza sema kwamba unaweza sema fulani, kwa mfano fulani.
Kwa mfano mimi.
Okay, kwa mfano wewe umesoma umefikia wapi?
Kwa mfano mimi.
Na.
Okay, sijasema nimefikia mbali sana. Lakini hii ni sifa, ukweli si jokes, ni sifa yenye nimekuwa nikiona na nikiambiwa Wachonyi wamesoma sana.
Aha.
Na mimi kwa uwezo wangu bado ndo naendelea ili na pia mimi nataka nipate sifa ile. Nimefanya I'm a certified public accountant, nimefanya CPA mpaka section 6.
Aha.
I'm a finance student sahi JKUAT Mombasa campus, I'm a third year.
Aha. Aha.
Yeah, mi nafanya kazi kama banka na sako moja fulani kule, sitaitaja.
Aha. Aha.
Kwa hivyo yani ile ni sifa ambayo pia mimi nataka kama Mchonyi.
Okay, kwa hivyo unafanya kazi ya benki.
Yes.
Alafu pia unapata muda wa kuingia studio na kurekodi. Inamaanisha kwamba una passion na una kazi. Passion yako ni muziki, lakini kazi yako ile ambayo unafanya ya kuingiza hela za haraka ni kwenye mambo ya benki.
Yes. Yes. Accountancy, yes.
Lakini muziki pia ni kazi. Ushawahi kufikiria kuacha kabisa mambo ya kazi ya benki uingie kwenye muziki pekee yake kwa sababu muziki ni job?
Yes.
Muziki ni kazi, na mpaka sasa mi husema kama kuna mtu pale nje mwenye anaweza amua kufungua, mi hupenda kutumia sana mfano kufungua baa vile. Ona, sasa mimi nilianza nikafungua biashara ya muziki sababu capital nilikuwa nayo.
Okay.
Capital, nikisema capital namaanisha ile talent ilikuwa pale.
Ehe.
Kwa hivyo nikaamua wacha niongezee kuwekeza kitu kidogo kidogo kama pesa vile, sababu kazi yoyote ile mpaka lazima uwekeze, ona. So hii music is a very serious thing to me. Naekeza kwa muziki. Ukiangalia project zangu zenye nafanya in terms of videos, nilianza na Chiringongo, Zunguluka, so graph yangu iko inaenda inaenda juu hivi ukiangalia quality.
Okay. Naona unapanda kweli. So kabla huja introduce ngoma yako na kabla sijakuruhusu kutoka, kwa haraka haraka tu labda unifahamishe kuhusiana na project yako ambayo inafuata na malengo ambayo uko nayo.
Yes. Okay, project yangu mpya inaitwa Dibora. Ukiangalia hii ngoma nilitumia Kiswahili sana na Kiingereza, sababu kuna watu fulani kidogo, baadhi ya mafans walikuwa wanasema labda nawaacha katika hizi projects mbili za nyuma, Zunguluka na Chiringongo, nilitumia lugha ya nyumbani sana. Sasa nikaona kuna baadhi ya mafans nilikuwa nawaacha hawaelewi. Kwa hivyo katika ile hali ya kuwajumlisha wote, nikaamua niimbe Dibora. Tena isitoshe ni nyimbo ya mapenzi ambayo kila mtu anaweza akarelate tu nayo. Ona. So next after Dibora, me I'm planning on doing bigger projects, yani kama nilivyosema graph yangu nataka iendelee ile kupaa. So guys out there should expect quality projects, video kalikali, audio kalikali, na pia katika ile hali ya kukua na nationwide image, tuko katika hali ya kufanya project mpya na msanii ambaye ana represent Kenya nzima.
Okay.
Yes.
So Mr. Chirigongo, nataka umalizie kwa kuniambia ushauri ambao labda ulishai kupata kutoka kwa mamako ama babako ambacho ni kitu tofauti ambacho kimekusaidia katika kukufanya uwe wewe.
Yeah.
Ushauri labda ushasikia babu yako ashai kuambia kitu fulani hivi ukakipractice na kikawaka. Wosia.
Okay, mi kitu ambao niliambiwa na nafikiria maybe sio unique hivyo, lakini ni kitu ambacho nakitumia, ni kuwa niliambiwa nisisikize mtu mwenye ataniambia siwezi, ama atajaribu kuleta negative comments katika kitu ambacho ninafanya.
Okay. Alright. Mama ama babu ama nani kakwambia?
Babu yangu.
Babu yako.
Yes.
Alright, tunakwenda kusikiza kazi yake mpya mtu wangu, na pia nakupa nafasi ya kusema neno lako la mwisho kwa mafans kabla sijamkaribisha RC kwenye mpango wa Mambo Mseto. Mr. Chirigongo.
Yes. Mafans mwanzo kabisa huwa watu wananiuliza watapata vipi ngoma zangu. So we ni follow tu Twitter, Instagram, Facebook, tafuta @Mr Chiringongo utanipata. Alafu huwa mara kwa mara na post links za kudownload ngoma zenye. Mafans wangu out there, mi sitabwaga, vitu vikali vikali tu ndo vinaendelea kukuja na vitayarisha viko jikoni. Kwa hivyo tukue pamoja. I appreciate your support. Nyinyi ndo mmefanya nikafika hapa. Shukran sana.
Tunasogeza kitu kipi hicho kinakuja kudondoka, usiondoke.